Mliona nani Kimani Ichung'wah akitoa siri? Alisema Wamuchomba tumemtuma aenda achunguze hao watu wa opposition mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Na mimi ninawaambia kila siku Wamuchomba ametumwa na Ruto.
Utena ni.
Wamuchomba na yeye ni mtu hana msimamo. Jana naona anang'ang'ana kusema, oh, ati wameniharibia jina. Kimani Ichung'wah is just a friend, but in terms of politics ameniharibia jina. Wewe uliharibu jina kitambo. Na mimi nilikuambia acha kutembea na vitoto wadogo. Uliharibu jina kitambo, saa hii hakuna kutengeneza. My friend, kutengeneza jina ni kwenda kupiga magoti mbele ya Gachagua na TV zote zikuwe, ijapokuwa Citizen.
Naomba msamaha.
Naombe msamaha mbele ya kwanza uombe msamaha kama uko juu ya mlima. Huko Mount inaitwanga nini?
Mount Kenya.
Mount Kenya kuwe juu. Naombe msamaha akiwa huko.
Uko kwa pik.
Huko peak.
Live on TV.
Aseme Ngai, Mungu wa Kirinyaga, nilikosea wa Kikuyu.
Na baadhi.
Mimi nilikuwa malaya wa siasa. Sasa naokoka, naacha umalaya wangu. Naingia sasa pande ya Gachagua.
Na apatiwe nyota.
Awachana Benten.
Na useme Mungu unisaidie, sema Gachagua nisaidie. Hapo ndio tunajua.
Ni wachana Benten.
Na niachane na Benten, Benten ambaye anaua vijana. Benten Babu Owino, Benten Sifuna. Nataka nikuulize swali. Ukitembea kwa kilabu hapa Nairobi, hutakosa Sifuna. Sifuna ni mlevi.
Uzuri yake amebaki bunduki.
Yeah. Ukitembea kwa kilabu hapa Nairobi hutakosa Babu Owino na bunduki kwa longi. Nataka niulize wewe Wamuchomba, unafanya aje na walevi na wauaji wa bunduki usiku?
Ama ni Benten.
Kama ni wewe unavaanga trouser, unaenda kudanganya hapo wewe kama wewe sasa wewe ndio msichana mrembo, unazubaa zubaa ndio Sifuna aibe. Sasa sisi nataka kutuambia hivi. Sifuna kwanza sisi nataka kuambia, ukiona Mluya mapua kubwa, kichwa kubwa, masikio kubwa, hapo ako na shida. Huyu hajatahiriwa kwa boma huyo. Sasa wewe Sifuna, wewe hata nataka tukuulize mama yako alitoka wapi? Nyinyi mnataka kuuza Wakenya. Na sisi nataka kuambia namna hii. Umalaya wa Sifuna, Wamuchomba, Babu Owino, Caleb Amisi, Kibagendi na mwingine aka hapa anaitwa Ndindi Nyoro. Tushajua hiyo umalaya na sisi hatutaki umalaya. Umalaya ushindwe usishindwe?
Ishindwe.
Wamalaya washindwe wasishindwe? Pepo la Babu Owino lishindwe lisishindwe? Pepo la Sifuna lishindwe lisishindwe? Pepo la Wamuchomba kutembea na watoto wadogo lishindwe lisishindwe? Wamuchomba ashindwe. Wamuchomba ashindwe. Wamuchomba, kama bunge la wananchi Githurai limesema ushindwe, utokomee, uende jehanamu, ukulwe na nyoka. Wanabunge wewe.
MP wenyu nilikuwa naongea na ule Wamuchomba juzi, naona ananitukana kwa social media. Wamuchomba anakaa kwa bunge anapitisha na wabunge wenzake, wamepitisha SHA, wamepitisha SHIF, na ni nyinyi mliwachagua wa Kenya, alafu anakuja kwa TV. Nikisema nyinyi, semi ni nyinyi, mwelewe tu. Mtukue watu wa akili. Yes, mwelewe tafadhali. Hiyo, yes sir. Huyo MP ni nyinyi mlichagua. Wanaenda bunge wanapitisha, wanakuja kwa mtandao wanakuwa activists. Sasa mtu akiniona nikiambia mheshimiwa behave like a mheshimiwa, unaanza kukasirika, unasema ati she's fighting for you. Wewe katikati ya mimi na mtu wenye ako bunge, who has the capacity kuangusha hii SHIF? Mimi niko very clear kwa sababu siku tuliungana kama Wakenya tukasema tunataka kuangusha finance bill. Tuliangusha ama hatukuangusha? Na tulikuwa na one particular issue. After finance bill, sasa watu wameanza tu kurusha agenda yoyote. Kasmuel, enda useme hii, enda useme hii. Na ndio maana nikasema kuanzia leo mimi nimekataa kutumika kabisa. Na sitakaa, sitatumika. Hamtanitumia kutukana rais wakati inawasaidia. Hamtanitumia kutukana rais wakati inawafaa. Ndio, nakubaliana. Hamtanitumia kutukana Raila Odinga wakati inawafaa. Hamtanitumia kutukana mtu yoyote wakati inawafaa, na nyinyi hamjali na kula nini. Mnaniita tu mtetezi, lakini hakuna hata mtu anajali. Na nilikuja nikasema tukitoka hapa kuelekea nyumbani, hakuna mtu anaenda kwa ikulu. Kweli urongo? So as.